Tumeteseka na
Pole baba, pole, pole sana.
wangu.
Pole, pole.
Ni simanzi kubwa kwa familia na wananchi wa kijiji cha Kilosa kilichopo wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma baada ya tukio la kikatili la kuua mwanamke mmoja anayefahamika kwa majina ya Mercy Chiguduru, mkazi wa kijiji cha Kilosa kilichopo wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, ambaye alikuwa na ujauzito wa miezi mitatu, ambapo siku ya tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2024 alienda katika nyumba ya kulala wageni inayofahamika kwa jina la Maleta ambayo ipo katika kijiji hicho akiwa na mtu anayedhaniwa kuwa ni mpenzi wake. Na ilipofika mida ya saa 1 jioni katika chumba ambacho Mercy alikuwepo ulionekana moto unawaka, na ilipofika kwenye chumba hicho alimkuta Mercy ameuawa na mwili wake umechomwa moto.
Mwingine huyu hapa yuko chini yangu mimi. Hawa viumbe wote wako chini yangu mimi.
Pole.
Watoto wake ni hawa hapa ambao wapo chini yangu mimi.
Pole. Watoto wadogo wanaachwa.
Alikuwa ni rafiki yake nafasi ya nyuma, waliachana kwa muda mrefu. Baada ya kuachana kwa muda mrefu, alivyorudi alimkuta anafanya biashara ya mgahawa. Alikuwa anafanya biashara ya mgahawa, alimdanganya akiwa anafahamu kwamba bado anaendelea kuwa na mahusiano naye. Baadaye walimwambia aende mgahawani ambako ni sehemu ya gesti. Wamefika gesti, ndipo yule mwanaume alipofika hatua ya kuamua kumkamata yule na kumnyonga. Majirani walivyokuja kuangalia, kuna moshi inatoka ndani ya chumba kile. Wale walivyokuja kutoa msaada wa kuangalia na kuonekana watie wazime ule moto, ndipo ilivyogundulika yule amenyongwa na baadaye amepachikwa kwenye chumba cha choo. Ni sahihi kama alikuwa ni mjamzito miezi 3.
Baada ya kutokea tukio la kikatili la mwanamke kuuawa katika nyumba ya kulala wageni, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi amefika nyumbani kwa marehemu, na baada ya kutoa salamu za rambirambi alipata nafasi ya kuongea kwa njia ya simu na mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Taifa ndugu Mary Pius Chatanda, ambaye ameitaka serikali kuhakikisha wanatenda haki katika tukio hilo, huku Mheshimiwa Msongozi akiahidi kuwachukua watoto wawili ambao wameachwa na marehemu Mese.
Basi nimesema tunawapa pole sana, na kwamba sisi kama UWT kupitia wewe mbunge wetu wa viti maalum mkoa wa Ruvuma tutasimama pamoja na wao kuhakikisha jambo hili vyombo vya dola vinalifanyia kazi na kuhakikisha mtuhumiwa anachukuliwa hatua za kisheria.
Lakini hii tunabembeleza bembeleza hizi sheria, tumepiga kelele sana. Tunataka sheria hii iletwe bungeni ibadilishwe. Wakinyongwa watu 5, 6, 7, tabia hii itakoma mara moja. Kwa sababu kuna mtu anaweza akafanya vitu kama hivyo, wakaanza kubadilisha badilisha ushahidi. Nimesikia kwamba waliwasha na moto ili ionekane kwamba ilikuwa kama ajali. Kesho na kesho kutwa anaenda kujitetea, shoti ya umeme. Kesho na kesho kutwa anaenda anajitetea huko, anafanya nini, anatoa cha kutoa, mnamkuta yuko nje anaoa na mwanamke mwingine, anaenda kusikia raha tena. Wanyongwe hawa. Mtu amefanya vitu kama hivyo, kumchelewesha wa nini? Tungekuwa tunazika kesho. Tungekuwa tunazika kesho na yeye tumalizane. Tunapofanya sisi matanga na wao wanafanya matanga pale. Huyo mtu huyo tungeletewa hapa sisi wanawake tu tunatosha kummaliza. Wanawake tu. Kwa sababu wanawake tuna hasira. Tumekuwa tukinyanyasika, tukiteseka. Angalia binti wa watu anaondoka akiwa na ujauzito wa miezi 3, ameua watu wawili.
Akithibitisha kwa njia ya simu kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Nyasa Mheshimiwa Peres Magiri amesema tayari vyombo vya usalama vinamshikilia mwanaume mmoja ambaye inasemekana alikuwa na marehemu Mese katika nyumba ya kulala wageni ya Maleta.
Siku ya Jumapili tarehe 17 kwa ni majira ya saa 1 jioni, nilipata taarifa kwamba kuna mtu wa jinsia ya kike ambaye amefariki, kwa jina anaitwa Mesha Chiguduru, kwamba amefariki katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Maleta, na nyumba hii ipo katika kijiji cha Kilosa, kata hii ya Kilosa, wilaya yetu ya Nyasa. Niseme tu kwamba juhudi ambazo tulikuwa tunafanya, kwa sababu huyu marehemu, taarifa zilizokuwepo ni kwamba alikuwa na mtu wa jinsia ya kiume ambaye walikuwa wamekaa naye hapo kwenye hiyo nyumba ya wageni. Nje kuna pia sehemu ya vinywaji, lakini baada ya hapo waliweza kuingia chumbani. Kwa hiyo alikuwa na huyo mwenzake wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo kwa kupitia vyombo vyetu, juhudi zetu ilikuwa, kwa sababu hakuwepo wakati tukio linatokea, yeye hakuwepo. Kwa hiyo alikuwa ni muhimu tu kumtafuta vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, endelea kumtafuta. Na bahati nzuri kwamba tulifanikiwa kumkamata na kumuunganisha. Kimsingi yeye ndio mhusika mkuu. Awali tulikuwa tumewachukua watu wanne ambao ni wahudumu na usimamizi wa hiyo nyumba ya wageni ya Maleta, na baadaye kesho yake tulifanikiwa kumkamata na yeye mtuhumiwa ambaye anasadikika alikuwa na marehemu. Kwa hiyo sasa hatua zingine zipo zinaendelea za kiuchunguzi zaidi baada ya kuwa tumemkamata huyo, kwa sababu ndiye mhusika mkuu. Taarifa zote na zinaeleza kwamba yeye ndiye alikuwa naye awali, kabla hata ya awali wakiwa wameketi tu katika mazingira ya kawaida wanapata vinywaji, lakini baadaye wakaingia chumbani, na chumba hicho kilikuwa mpangaji alikuwa ni huyu mwanamume.
Kutoka Nyasa mkoani Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.